Mali ni jana nilikuja hapa kuangalia mpira. Katika hili banda lako kuna kitu nilikiona ambacho kilistaajabisha na sikuwahi kukiona. Ukitembea pembezoni, naona mbele pale pembezoni huku pande zote mbili kuna mabango yameandikwa tunakumbushana swala ni bora, muda ukifika tukaswali. Hichi kitu ni cha tofauti, ni cha tofauti sana, na tumeona kwamba mipira au vitu kama hivi vya burudani ndio vimekuwa vinachelewesha sana watu kwenda kusali. Muda mwingine watu wanashindwa hata kwenda kufanya ibada kwa vitu kama hivi, lakini katika banda lako wewe umeweka kitu hichi. Kwanza uliwaza nini mpaka kuweka kitu kama hichi?
Kwa kweli ninaogopa dhima, naogopa dhima kesho nikaja nikaulizwa umezuia watu, ni biashara, umezuia watu. Sasa tumebidi tuweke haya mabango kwa kukumbushana. Alhamdulillah, kuna watu ambao wana kweli, watu wanaoswali swala tano, wanao wenye hofu ya Allah kweli, muda ukifika, kwa sababu hapa tuko karibu na misikiti hapa Tanga, adhana zikipigwa tunazisikia, na adhana ikipigwa kuna watu maalum, hata utakuta mteja mwenyewe, sio lazima mimi nikiwepo, hata kama niko mbali na amplifier, kutoka mteja anaenda kupunguza sauti, watu adhana ikishaisha basi watu wanaendelea, utakuta watu wanatoka wanaenda kufanya ibada, watu wanatoka wanaenda kuswali, baadaye wakirudi ndo wanaingia kwenye banda.
Ndio. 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 Ndio.
Na tumekumbusha ili kila kona ya banda la mpira mtu akiangalia kwenye mbele ya TV tunamkumbusha, kila akiangalia kwenye TV pale chini kuna maandishi kwamba muda wa swala ukifika twende tukaswali, swala ni bora.
Ndio. Katika haya mambo tumeona mara nyingi kunakuwa na mwitikio kwa baadhi ya watazamaji wako ambao wanatazama wakija kuangalia mpira na mipira yetu sana mingi inaanza katika mida ile ya swala, hususani labda mpira unaanza saa 10, labda saa 2. Ukiangalia hiyo mida yote ni mida ya swala. Sasa vipi kwa wale watu ambao wanaingia katika muda huo ule wanaitikia vipi labda?
Kwa kweli alhamdulillah, kwa Tanga, kwa maeneo haya ya Tanga hapa watu kidogo alhamdulillah, watu wanaoswali, yani mtu hawezi kuacha kuswali kwa ajili ya kuangalia mpira, sababu anajua kwanza ni nikaswali afu ndo nije ninaangalie.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna watu ambao tunawakumbusha, kuna muda tunazima sauti na tunawaambia kabisa, tunawaonyesha kwamba jamani, muda wa swala. Kwa hiyo kuna matangazo, lakini pia tunawaonyesha kwa vitendo.
Ndio.
Shehe, kwa mtu ambaye ana hofu ya Allah hawezi kuona thamani ya mpira, kwamba Allah kwanza tukamwabudu Allah, tufanye ibada afu ndio turudi tuangalie, sababu hivi ni vitu vya kama starehe tu, burudani, kufurahisha nafsi tu, lakini havina faida kwamba nitapata kitu fulani.
Ndio. Kweli. Then turudi. Ni kweli. Sasa. Ndio.
Lakini ukitakapoiacha hapa, utakapoenda kwenye ibada utapata amali zako, utajiwekea, unajiekezea, unamwabudu Allah, umefuata sheria.
Ndio.
Na sisi tumeweka hii kwa dhima, kunaogopa kwa kweli, sababu tunaweka watu humu ndani wanaangalia mpira, lakini vipi watu tumeambiwa tukumbushaneni, kwa sababu ukumbusho utawafaa wale wenye imani.
Ndio. Ndio.
Ndio maana tumeamua kukumbusha ili mtu akiona bango kwa kweli kama ni mtu wa ibada. Kama mtu haswali kwa kweli, hata umfanye nini, hata usipofungua banda, ukimweka kiyuko kijiweni pia wamkumbusha kwambia we nenda tu.
Ndio. Hawezi.
Lakini kwa hapa tumekumbushana na mtu ambaye labda litamtachi, ataona kama baadhi ya watu wameingia kama wewe unaona umeingia kitu kimekutachi.
Sasa. Ndio. Ndio.
Nimetembea sehemu nyingi sijawahi kuona mabango ya dini yanahamasisha kwamba bana, haja muda wa swala ukifika tukaswali.
Ndio. Ndio.
Wewe imekugusa kwa sababu una imani. Na kuna wengine wateja wanaingia humu ndani wana imani, wakiona watu wengi, hata kuna watu wametoka nadhani ni Wazanzibari wale, kuna watu wengi washakuja kuniuliza, ese shehe, ulichofanya humu unafanya safi sana kuweka mabango kuwakumbusha watu katika ibada.
Ndio kweli. Ndio. Ndio.
Kwa kweli alhamdulillah, Allah kama kuna makosa yani tunayoyafanya Allah tusamee.